Ambao nitawakaribisha kwa dakika 2 tu aje kusalimia. Wa kwanza nitamkaribisha mpenzi wetu mbunge wa jimbo la Magomeni Mheshimiwa Mohamed Amur Chombo, karibu.
Muungano! Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi, mwenyekiti wa mkoa wa Magharibi, ndugu viongozi na ndugu wananchi, salamu alaykum. Mimi nimetakiwa kuja kutoa salamu tu kwa ndugu zangu. Leo sio nafasi yangu ya kuja kuzungumza hapa, lakini kwa heshima niliyopewa na mimi kidogo inabidi nikohoe kidogo. CCM oye! Kubwa ambalo nilikuwa nataka kukohoa kwangu mimi ni ndugu zangu kuwatanabahisha yanayotokea sasa hivi, kwa maana tunajua kwamba kuna kama ndoa ya mutwa hivi, maanake ndoa ya mutwa inafanyika kwa haja maalum ya baina ya vyama vya upinzani, wana haja maalumu wakaamua wao waungane. Kilichotokea mwanzo wake kilitokea bungeni, na kilitokea hivi: alitoka msemaji wa kambi ya upinzani anaitwa Tundu Lissu. Nyinyi Wazanzibari mnajua maana ya Lissu. CCM oye! Huyu mtu hajatokea hata siku moja akaipendelea mazuri Zanzibar, hata siku moja. Na aliwahi kusema katika mchakato wa mwanzo wa katiba, akasema Zanzibar hakuna haja ya kushirikishwa, ni rais wa Zanzibar na wananchi wa Zanzibar wapelekewe tu taarifa. CCM oye! Nikamwambia hivi, nakwambia wewe Lissu, na kuna mwingine yote humu ndani mwenye mawazo mgando kama wewe na walokuwa nje, basi Zanzibar sio koloni la Tanganyika na haitakuwa koloni Tanganyika. Zanzibar ilikuwa ni nchi huru na tumeungana kwa ridhaa ya wananchi wa Zanzibar, kwa kuwa tunajua muungano ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo Tundu Lissu huyo huyo ati juzi kaja kusema tena eti Zanzibar haijashirikishwa. Mnamuona mnafiki huyo? Kwa bahati mbaya sana wenzetu wabunge wa CUF wakaingia mtegoni. Na kuingia mtegoni kwenyewe ni kuwafanya wao, baada ya kuona wale Chadema hawana uwezo wa kuweza kuipinga ile hoja. Na siku zote wanawaambia CUF kwamba nyinyi sio wapinzani, nyinyi ni CCMB. Je, leo walikuwaje wakaingia? Na waliwaambia hivyo kwa sababu huku sisi tuna serikali ya umoja wa kitaifa. CCM oye! Sasa basi, hao sio Chadema, hao ndio hao waliokuja kusema ati haikushirikishwa. Angalieni wakati wao huyo Tundu Lissu alichangia, alitoa maoni yake mpaka akamaliza, na akasema nalokuwa sikusema hapa yaingie kwenye Hansard, kwa maana kwenye kumbukumbu ya bunge. Hakuchangia, kachangia. Sasa kaja kuwashawishi wale na wakaondoka, wakafuata nani? CCM oye! Hawakuwafanyia haki Wazanzibari waliowatuma kuchangia hoja ile, hawakufanyia haki. CCM oye! Kumbukeni, katika nchi hii hajawahi hata siku moja nani Mbowe mwenyekiti wa Chadema kuja kuhutubia Zanzibar hapa, hata siku moja. Ilikuwaje leo? Basi nakwambieni ndugu zangu, sisi wana CCM ndio wenye dhamana tuliopewa na wananchi kuongoza nchi hii, Tanzania bara na Zanzibar. Tuwe makini na watu hao, tuhakikishe kwamba msimamo wetu ni mmoja, na tunahakikisha ndugu zetu kwamba wale wameshashindwa, ule ni kwamba washaona mwelekeo wa katiba unaelekea vibaya kwao. CCM oye! Na ndio maana wakafanya ndoa ya muta kwa haja tu, lakini hawana muungano. CCM oye! Si pahali pangu leo kuzungumza, lakini kuna jukwaa jingine tunazungumza. Ndugu zangu, tuwe wamoja, tushirikiane na tuhakikishe kwamba tusibabaike na wimbi la wale. CCM oye!
Naomba nimpandishe naibu katibu mkuu wa UVCCM, mpendwa wetu, ndugu yetu, ndugu Shaka, karibu kwenye jukwaa. Shaka.
Viva vijana, viva! Viva CCM, viva! Aluta! Aluta! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ninayoyazungumza hapa leo ni salamu za vijana wa Tanzania na ni salamu maalum za vijana wa Zanzibar. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tumefurahi sana juu ya uwepo wako hapa leo hii. Haya tunayokuambia tuna uhakika nayo na tuna ushahidi nayo. Vitendo vya umwagiwaji wa tindikali, viongozi wa dini, viongozi wa Chama cha Mapinduzi vinaendeshwa na chama kimoja cha siasa ambacho ni kikubwa sana ndani ya Tanzania hii. Tumethibitisha na tumejiridhisha kwamba wao ndio waratibu wa ugaidi huu ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, leo tunakuagiza na tunakwambia vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko tayari kupambana nao kwa hali yoyote. Vijana wa Chama cha Mapinduzi, sababu tunayo, uwezo tunao na tuko tayari. Na hatufikirii kama hawatujui, wanatujua vizuri sana, maana tulishawahi kuwatengeneza na historia wanayo ndani ya nchi hii. Leo tunawaambia kweupe saa 11 ya jioni. Kuanzia leo tunakufahamuni vikao vyenu mnamokaa, tunavijua vigenge vyenu mnavyoratibu, na sasa tumejiridhisha tutapambana na nyinyi. Vyombo vya ulinzi na usalama, endapo hamkulichukulia hatua, vijana wa Chama cha Mapinduzi tutapambana nao kwa hali yoyote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hapa karibuni kuna watu wanajifanya ni wazaliwa wakubwa sana wa Zanzibar hii. Kuna watu wamefikia hatua ya kujaji nani Mzanzibari mwenye haki ndani ya Zanzibar hii. Wasitudanganye, tunawajua hisani waliofanyiwa na watu wa Mgogoni wakapewa uwakilishi jimbo la Mgogoni, tunafahamu wametoka kwao Msambweni, Tanga. Hiyo ndiyo asili yao na si asili ya Udigo wa Tanga. Wewe Mdigo wa Mombasa, unapouliza uhalali wa Waride Bakari Jabu, wewe aliuliza nani uhalali wako wa Udigo wako wa Mombasa? Lazima afahamu kwamba Waride Bakari Jabu ndani ya Zanzibar hii hana cha kumlipa. Mzee Bakari Jabu ni miongoni mwa wazee ambao wamefanya kazi kubwa ndani ya nchi hii. Kazi iliyofanywa na Mzee Bakari Jabu ya kusimama na wazee wenziwe wakaisimamisha Afro Shirazi Party ndiyo hiyo hiyo ambayo ilimsomesha Abu Bakar Hamisi Bakari. Ama kweli wafadhilaka wapundaka. Leo anasahau kama mzee wa Waride Bakari Jabu ndiye mpiganaji ambaye amemfanya akapata elimu mpaka akawekwa hapo alipo, akaanza kutuzuga siasa za uongo na kweli. Ameishiwa. Majanga, majanga bwana. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tuliunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa ajili ya kutafuta amani ya nchi hii. Tunasikitika sana, tunasikitika sana wenzetu wa upinzani ambao wamo ndani ya serikali hii wanatumia vibaya nembo ya serikali hii kinyume na wenzao wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wastaarabu. Leo wanasimama katika viriri vya kisiasa wakibeba nembo ya serikali. Leo wanafanya vikao vya serikali asubuhi, jioni viko nje.
Nchi hii, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tutakuwa na mabaraza mangapi? Nchi hii tutakuwa na hawa ni wazandiki, hawa ni mafisadi wa kisiasa. Wananchi lazima tuwe macho. Wanataka kutugawa, wanataka kutugawa, wanataka kutugombanisha, wanataka kutufitinisha. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi leo tunatamka bayana. Tuliambiwa kwamba serikali hii ya umoja wa kitaifa iko kwenye majaribio. Endapo itafanikiwa tunaweza tukaendelea tena. Sasa sisi tunasema kwa mwendo huu vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutashindwa kukishauri Chama cha Mapinduzi. Tulitote, kila mmoja atafute usawa wake. Hawana haja na serikali ya umoja wa kitaifa. Wanatuonesha dalili za wazi kwamba wameshindwa na uungwana, wameshindwa na utu, wameshindwa na ubinadamu. Majanga kwa kweli haya ndani ya nchi yetu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nimalizie kutoa salamu ya mwisho. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hapa karibuni kumekuwa na hii ambayo inaitwa kamati ya maridhiano, ambayo sisi tunaita kamati ya mvurugano. Cha kusikitisha, Abu Bakar Hamis Bakari ni waziri wa katiba na sheria. Abu Bakar ni mjumbe ndani ya kamati ile. Atuambie Abu Bakar, kamati ile imesajiliwa kama ni chama cha siasa? Kamati ile imesajiliwa kama ni NGO? Kamati ile imesajiliwa kama ni chama cha hiari? Tunashangaa sana Abu Bakar kwa usomi wake wa kisheria anakwenda kuingia kwenye vikundi ambavyo havina mwelekeo. Na hii kwa Abu Bakar na Maalim Seif wamezoea. Walimchezesha shere aliyekuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mzee Idris Abdul Wakil, na sasa wanataka kumchezesha shere Dr. Ali Mohamed Shein. Tunawaambia kwa Dr. Shein wamechelewa kibweni kwa kuitaka mtoni. Dr. Shein ni mchezaji mpira mzuri. Dr. Shein ana timu nzuri.
Umetaka kujenga mpaka uwanja wa mpira. Leo kama una chuki zako na mie sema. Usende kwenye kiwanja ukanitukana. Na wewe ushike akili yako. Sikuogopi. Na kama umehamaki uambie watu wako wachukue tindikali wanimwagie. CCM oye! Nitakufa kwa kuitetea nchi hii. Kama unasema kenda kwenye redio ya Chuchu na machuchu yake unayataka wewe. We huna machuchu. Nyumbani kwako hakuna machuchu. Mtu mzima usiseme mambo mengine. Abubakari, jiheshimu, heshimiwe. Usiwe kama Sadifa na Jusa. Wewe una heshima zako. Kwa hivyo angalia unalolisema. CCM oye! Naomba nichukue dakika 5 niwasomee. CCM oye! Lililonitukanisha Abubakari kalifanya kweli. Mswada wa mabadiliko ya katiba unatoka kwa ofisi ya waziri mkuu. Ofisi ya waziri mkuu unauteremsha kwa ofisi ya makamu wa pili wa rais. Ofisi ya makamu wa pili wa rais ilimshushia mswada huo mwanasheria, waziri wa katiba na sheria wa Zanzibar. Na nilichosema katika redio, niliulizwa ilikuwaje unasema viongozi wanatukanwa? Nikamwambia ndiyo, kwa sababu mswada huo ulifuata sheria zote na katiba ya nchi yetu.
Kwa nini wanakaa wanamtukana Balozi Seif Idi? Balozi Seif Idi wanasema Mzaramo, sijui balozi wa Tanganyika, inahusu na nini? Abubakar, unajitambua? Nimenukuu mswada aliyeandika Abubakar Khamis Bakari, waziri wa Katiba na Sheria. Naomba nisome. Namba 1, kaandika kwa mkono wake. Mswada niliotaja hapo juu nimeupata juzi tarehe 26 mwezi wa 5 2013. Maneno hayo ni Abubakar. Baada ya kuupata nilimpelekea nakala mwanasheria mkuu ili aupitie, na leo asubuhi tumekutana pamoja na kubadilishana mawazo. Hayo maneno ni Abubakar. Akaendelea namba 3, maoni yetu kwa pamoja na baada ya kujadiliana ni kama ifuatavyo. Kwa ujumla, marekebisho yote si mabaya sana kwa kuathiri haki na fursa ya Zanzibar. Maneno hayo kasema Abubakar, anampelekea makamo wa pili wa rais wa Zanzibar. Lakini pia alisema hata hivyo vifungu vitatu tu ndivyo vinavyopaswa kuangaliwa kwa makini sana, kwani kidogo vinaweza kuleta matatizo. Vifungu vyenyewe akavitaja na hayo marekebisho akayafanya. Mimi najiuliza leo imekuwaje tunaambiwa mswada huo Zanzibar haukufika? Na maneno hayo nakwambieni, ilisoma barua hii na naibu spika ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo mimi nasema maneno hayo, Abubakar ananitukana kwenye kiriri. Sasa nakwambia Abubakar, kama mnafiki, mnafiki ni wewe. Anasema mwanamke muongo. Mnakubali kuambiwa mwanamke muongo? Muongo ni nani? Muongo ni nani? Huu ndio ushahidi kamili wa kuiangamiza Zanzibar. Abubakar kama yeye waziri wa Katiba na Sheria aliona kuna mapungufu, asingekubali kupeleka maoni yake haya. Akisha anakaa hapa anatubabaisha. Juzi namuona kwenye kiriri pale, nilifikiria na mimba anataka kuanguka. Anatolewa jasho na mwanamke. Oh, waride ndege, waride mwanamke tu nini wewe? Nakwambia Abubakar, safari umeingia choo cha kike. Tafuta atakayekutia nuksi. Sijaja kwako hata siku moja, kwani nilikuwa najua hata nikija kwako utanitilia sumu. Abubakar, nakwambia tena, mtu mzima, waziri, nataka ujiheshimu, na ukikosa kujiheshimu utashindwa kuheshimiwa. CCM oye! CCM oye! Mwisho, wana CCM wapenda amani na wananchi wote wa jimbo la Kiembe Samaki, nakwambieni katiba ni suala la wananchi wote, sio la wanasiasa, na kila mmoja ana haki katika katiba. Kwa hivyo kama watu wana mambo yao wameona hayakuingizwa mle, tunaambia wamechelewa, maana mkataba haukutiwa mle. CCM oye! Mkataba haumo ndani ya katiba. Na nilikuwa nawathibitishia, mtoa hoja alisema Zanzibar haikushirikishwa. Kwa maelezo nilieleza na kwambia hili, Zanzibar imeshirikishwa na Abubakar ndio aliyetuangamiza. CCM oye! Hawana la kusema wala la kufanya. Sasa hivi wamebakia kifungu kinaongezwa, kifungu kinapunguzwa, mara mwanamke mara mwanamume, mmechelewa. CCM oye!
Jengine wana CCM mnalotaka kuambia, ingawa naibu katibu mkuu wa UVCCM ametueleza, lakini sasa hivi limetokea tatizo moja kubwa tena baya sana, uhalifu huu wa kumwagiana tindikali. Na kuombeni wana CCM, kila mmoja awe mlinzi kwa mwenziwe. Msiwaone watu wamebeba vikopo hivyo mkafikiria mabiringanyi, wanatembea na makopo ya acid. Muwe makini, tunawatambua na tunaiomba serikali ya Dr. Shein kwanza awatambue mawaziri wake walivyo. Mawaziri wanaosimama kwenye viriri wakatukana wenzio. Nchi hii inaongozwa na mawaziri jamani, inasikitisha sana. Huwezi waziri ukasimama unamtukana mwanamke. Wanafikiria wanawake wote wa kutukanwa hawa? Na watu hao hao wanawatuma watu kutia wenzio tindikali hao. Sisi tunaambia CCM iko macho, CCM iko imara na hatutakubali kuyumbishwa. Na tunakwambieni kama mmezoea kusema uongo, safari hii mtakuwa kisiki. Tutakwambieni kweli, mkitumwagia tindikali ruhusa, wengine tushajitolea mhanga, ni farasi wa mhanga. CCM oye! CCM oye! Jimbo la Kiembe Samaki oye! Asanteni sana.
Hapo poa. Hapa natosha. Nilikwambieni hapa leo kwamba watu wanataka kumwaga razi za maneno. Mmezisikia? Haya basi, subirini, kaeni vyema, wakati wa kula unakuja. Sasa tunamkaribisha rasmi mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Dimani aje aseme machache na baadaye amkaribishe mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Magharibi. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa wilaya ya Dimani, tafadhali sana.
Hapa wilaya ya Dimani bwana, hapa Magharibi bwana. CCM oye! Wilaya ya Dimani oye! Mkoa wa Magharibi oye! Mgeni rasmi naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa wenyeviti wa mikoa, Mheshimiwa waziri, Mheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, kina baba na kina mama, salamu aleikum. Mimi kazi yangu kumkaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Magharibi ili amkaribishe naibu katibu mkuu. Lakini hivi wale Wazanzibari kama shunda mna uchungu wa nchi hii. Hivi wale wazee wetu mwaka 1964 walikuwa wagonjwa. Hivi nyinyi mnasema tutatoa nchi hii? Tutatoa? Huku bado tutatoa. E bwana, nchi hatutoi nye. Sasa wamemaliza kupigana bungeni, maana wale wahuni. Sasa wamekuja Zanzibar, wamekusanya na vyama vyote. Na kawaida ya simba kule porini, wanyama wote wanakuwa wanamfungia yeye, maana ndio mwanamume. Sasa CCM Simba. Sasa nyinyi jikusanyeni, kachukueni na wengine, lakini tunasema tena, nchi hatutoi. Tutatoa. Tutatoa. Nchi hatutoi nye. Mwenyekiti karibu sana.
CCM oye! Mapinduzi! Muungano oye!
Nani kama sisi? Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana hapa tukiwa wazima wa afya. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema, lakini aijalie nchi yetu iendelee kuwa na amani. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, niruhusu niseme maneno mawili. La kwanza, ningependa niwakumbushe sana wananchi, wanachama wa CCM, hasa rika za vijana, waangalie tulikotoka, waangalie tulipo, waangalie tunapokwenda. Kihistoria, Afro Shirazi Party ilikuwa na maadui hususan wawili, Zanzibar Nationalist Party na ZPPP. Tumefanya mapinduzi, tumeua yote yale, lakini tumeunganisha CCM ambayo mema aliyorithiwa na Afro na TANU ndiyo tunayoyaendeleza.